Tukitaja watu ambao kimsingi sasa hivi wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye industry ya entertainment, basi jina la Shifta lazima tutalitaja hapo. Ni jamaa fulani ambaye tulianza kumfahamu, especially mimi nianza kumfahamu akiwa kama mwigizaji anatafuta zake ugali huko, akawa anamfananisha na marehemu Steven Kanumba na nini, mrithi wa Kanumba, lakini ghafla bin vu tukaja kumuona kwamba kumbe mwamba ana kipaji kingine kabisa pia ambacho kimsingi kwa sasa naweza nikasema ndio backbone yake. Atakataa, lakini that's true. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Niko na my brother hapa Shifta, mnyama mkali eh?
Yao, mnyama mkali alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari straight up away. Siku hizi wananiita nyati.
Sema mnyama mkali, ujue naye anaitwa mnyama mkali pia.
Amna mnyama mkali wa kike.
Eh?
Amna mnyama mkali wa kike.
Naye alianza kutumia hilo jina?
Actually, tunapoamua kunguruma, mgurumo mkubwa ndo utasikika, ndo mgurumo wa mnyama mkali.
Eh. Kwa hiyo alianza kutumia naye.
Mimi ni mnyama mkali, mnyama mkali ni ya Shifta, sio leo. Ni AKA ya Shifta. But lakini hata kama yeye anatumia naye it's okay.
Au ulikuwa bado underground?
Yani hainifanyi mimi kuweza kusema eti kwamba naye anatumia mi nisitumie, hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku itajulikana mnyama mkali ni nani.
Umeisajili lakini
Nicknames unazisajili hizi.
kuna muda mtu ataenda kuitumia hiyo brand, hiyo unatumia sehemu mbalimbali, sehemu kubwa unafahamika Shifta.
Ni jina tu. Brand name. Ni kweli, lakini yani tunaenda ukianza kufuatilia kila kitu utakosa kila kitu.
Au tunafanya kitu Kiswahili fulani hivi kwamba Okay.
Yeah.
Bwana, nikukumbushe tu kwamba Rick Media unapewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wanahakikisha kwamba mzigo wako kutokea Dubai, kutokea Uturuki, kutokea Marekani, kutokea India unafika kwa wakati katika msimu huu hapa kuelekea msimu wa sikukuu za Idi pamoja na Pasaka. Kwa sasa China kuna Chinese New Year, kwa hiyo hawatoi hizo huduma mpaka pale ambapo mwezi utakapoisha huu, basi wataendelea kutoa huduma kwa nchi ya China. So endelea kuagiza mizigo yako sasa ufike salama, lakini pia kwa bei nafuu sana kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari. Shifta, mimi nimekujua zaidi kwenye kwanza kabisa kwenye uigizaji. Transformation ya kutoka kwenye uigizaji kuja kwenye kuhype na vitu kama hivyo ilitoka wapi? Au uigizaji it was like hii ni starter tu, mimi lengo langu nataka nije kuwa mtu fulani.
Hapana, first of all mi naweza kusema kwamba mi ni great talent. Mi nafanya kila kitu. Yani maana kuwa great talent, hata ukiingia kwenye bio yangu Instagram pale utaona nimejiandika great talent kwa sababu naweza kuandika, naweza kuimba, naweza kuigiza, naweza kuhype, naweza kuorganize, nafanya vitu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya entertainment. Umeona? So mimi kufanya hyping haikuwa ni njia eti nianze na movie afu baadaye nijitafute kwenye hyping. Hapana, hapana. Hii ni sehemu yangu nyingine ambayo ni fursa ambayo nimeiona na naona naweza kuifanya, inaniingizia kipato, why not? Umeona?
Okay.
Lakini sinema ndo mzazi wangu. Yaani ukizungumzia sinema ni mzazi wangu. Na hata waigizaji wa sinema Tanzania wanalijua hilo kwamba kuna mwigizaji anaitwa Shifta. Na mara kadhaa wakiweza kukutana naye huwa wanamuogopa huyo Shifta. Na mimi hili huwa linakuwa linanifanya nijisikie burudani sana. Na nashukuru tumepewa uongozi, kila unapoenda sehemu unakuwa una uongozi wa kile ambacho unakifanya. Kwenye uigizaji, kwa rika vijana ambao mimi naigizana nao, hakuna ambaye ameweza kufikia katika nafasi ambayo niko nayo. Yaani kwa uigizaji wangu.
Nafasi gani?
Unajua kuna kuigiza ubora wangu.
Ubora wako.
Yaani kunipata mimi ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu mimi nimeinspire watu wengi sana ambao mnaona sasa hivi wako hapa mjini. Watu wengi nimeinspire. Wengine wanatoka Mbeya, wengine wanatoka wapi? Yaani watu wengi, hey, Shifta, Shifta. Na hao ni shahidi, hata siku ukikaa ukiwauliza na mpaka wanafikia nafasi wanapewa tuzo. It's not, yani ni Shifta, ni mimi.
Unaonaje wewe ambaye unaita kwamba wanapita njia zako na kila kitu, wewe haujachukua tuzo, alafu hawa ambao wamepita kwenye njia zako wamechukua tuzo? Huoni kwamba wewe ulishindwa kufikia kwenye malengo ambayo pengine yangekuwa ni mazuri na kujenga kizazi kikubwa zaidi?
Tuzo ni wakati. Tuzo ni wakati. Hata uigize miaka 30 unaweza usiipate tuzo, lakini mwaka wa 31 ukapata tuzo. Kwa mimi naamini ubora ambao niko nao mimi, kuna wakati kuna nyimbo moja ya Chronixx inasema kwamba a legend. Sasa hivi watu wa habari hawasemi. Mtaani hawazungumzi tena. Wanaojua ukweli pia hawazungumzi. Lakini iko siku nikiwa sipo watazungumza vyote kwamba ai, jamaa alikuwa ni noma sana, jamaa alikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Ila siku watalisema jina langu. Hata unaenda kwenye, unatokea mtaani, mtoto anakufananisha hivi, nakuonaga kwenye movie, wewe si ndo fulani, si ndo fulani. Sasa kama mpaka wote wanaona, kwa nini media hazisemi?
Kwa hiyo kwamba kuna namna moja ama nyingine system ambazo tunaenda nazo ndo zinafanya kuwa haya yote yaweze kutokea. Ila nina imani kwa sababu kwenye yale ambayo nakwenda kuyatenda mwaka 2025 yataenda kuzungumzwa kwa ukubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema kwamba uigizaji ndio mzazi wako, ndio mama, si ndio?
Mama ndo mama yangu eh.
Lakini sasa hivi tukiangalia maisha ya Shifta mengi kwenye entertainment industry, hatumuoni Shifta kwa asilimia kubwa kwenye uigizaji. Anainvest muda wake mwingi sana kwenye kuhype, kupiga ma sound nini maita ile kutengeneza zile voice over na nini.
Voice over and some stuff like that.
Yeah. Why?
Sure. Cha kwanza kabisa naweza kuzungumza kwamba mwisho wa siku umri unaenda mbele, haurudi nyuma. Na ukiangalia kasumba kubwa ambayo tunaweza tukawa tuko nayo kwenye sinema ni vitu vichache kwa wasanii wengi sana. Vijana sisi tunatafuta pesa. Ukiikosa pesa unatafuta umaarufu. Je, unataka umaarufu, unataka pesa?
Okay.
Sijui unanielewa. TV ndo mchawi wa mwisho duniani. Kwa hiyo ukishaonekana tu kwenye TV kila mtu atakupenda, kila mtu itakuwa hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikasema zote ni entertainment. Why not this time? Naona ili swala linanipatia, linanilipa. Linanilipa vizuri. Kwa nini siliwekee muda na nikalifanyia kazi kwa nafasi kubwa sana? Kwa hiyo ndio maana nika switch kutoka kwenye sinema, nikasema sasa hivi muda wangu huu nilokuwa nao kwa miaka hii, acha, kwa sababu mshika mawili always moja lazima litamdondoka. Na mimi huwa naaminigi na walimu.
Kuna kina Jamie Foxx yuko naimba na kuimba kabisa, anaigiza ndugu yangu.
Wanaimba na kuigiza at the same time. Unajua sasa, lakini hawezi kufanya vyote viwili kwa ubora ule ule.
Okay.
Ukiwa basically umeigiza mwaka mzima unaigiza unaigiza, kwenye kuimba lazima utatoa bango moja basi. Kwa hiyo hata mimi nikiwa na hype na hype kwenye kwa mwaka naweza nikashoot series moja. Lakini siku na turn kurudi kwenye masuala yangu ya uigizaji, na channel zote mimi ninazo, connection zote ninazo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa unajitafuta njia fulani ya kiuchumi na ujulikanaji zaidi, alafu unarudi katika njia yako halisi ili kuendelea kufanya kazi ukiwa na amani sana.
Hii unaniambia kwamba kama mtu yupo mtaani anataka kutoka aje kutegemea uigizaji kama backbone yake ya kuingiza pesa kwa haraka licha ya baada ya kupata umaarufu, basi anapaswa kujiandaa kwamba uigizaji hauwezi kumpatia pesa kwa haraka hivyo kama umaarufu wenyewe.
Huo ni ukweli ambao haufichiki kaka. Mimi naweza kusema kwamba uigizaji Tanzania haulipi.
Lakini wapo ambao wanatengeneza pesa nyingi wanadai.
Wanaodai, unajua kuna kuongea uongo na kuongea ukweli. Oh, ukiniambia niambie msanii gani wa movie ambao unamfahamu ana hela?
Kina Gabo wapo wana pesa, wana pamoja.
Unaamini ni sinema inamlipa?
Kuna kina Lamata.
Sasa it's a producers. Ukizungumzia producer na msanii ni watu wawili tofauti.
Kwa unaleta pale pale kwamba kuna watu wachache ambao wananufaika zaidi kuliko wasanii.
Yaani kuna ukiwa katika mlango wa wasanii wananufaika kwenye nini? Kwenye mimi naiongeaga kila siku, wasanii wananufaika kwenye kujulikana. Utajulikana, utapata hela. Ogopa unapata hela ya kula leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa mtondogoo huna hiyo hela. Kwa hiyo itabidi tena ufanye ile ile kazi ya kupata hela kula. Utakuwa unapata hela za kula, kuweka mafuta, kupendeza, basi. Kupata hela ambayo inaweza kukutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ni mjadala mkubwa sana. Na mimi huwa nakuwaga niko tayari kuweza kubishana na watu kwa sababu nina ufahamu kwa ukubwa sana. Kwa sababu unarudi leo unaangalia, we angalia tu maisha ya wasanii wa filamu wengi sana. Na huwa nawapaga challenge, naambia jamani, inafika wakati ili swala libadilike, sisi ndio kuweza kulibadilisha. Sisi ndio kuweza kuliwekea mkazo, jamani, filamu zinaenda kwenye hivi, watu wanatakiwa wapate hela, na hii ni industry kubwa sana. Lakini unakuja kuona maisha ya wasanii ni ya kawaida sana.
Lakini hapo Shifta unaniambia kwamba producer ana hela. Nilipokutolea mfano kama Lamata ukasema huyo ni producer. Kwa inamaanisha kwamba fungu kubwa linaenda kwake. Ni sio kwamba industry ina hela, ila wachache ndio ambao wameweza kuzifinya hizo hela kwamba wasanii kutojitambua au nini, kwamba pesa hazifiki. Kwa sababu kama producer anakuwa na hela, maana yake ni kwamba ile pesa ilibidi kwa asilimia kubwa pia nayo ifike kwa msanii.
Yeah, msanii anapata hela. Ukimzungumzia producer ndo mwenye mmiliki wa project. Yaani hapa namzungumzia Rick Media. Hivi vitu vyote ni vya Rick Media. Si ndio? Mimi nimekuja tu kufanya interview. Nikitoka na viacha vinakuwa vya nani? Vya Rick Media. Umenielewa? Hii labda series ni ya kwangu mimi. Mimi ndo na invest. Najua Rick Media ndo na narudi kwamba kwa nini wanakosa hela? Kutojitambua na uthamani. Yaani ukiweka thamani bongo unaonekana unaanza kulinga.
Kwamba
Hata kwenye mambo ya muziki ndo. Yaani msanii yote akiweka tu thamani kwenye mimi sasa hivi bila hivi siwezi kufanya hiyo kazi. Na ni wasanii wachache wenye roho ngumu ya kiasi hicho. Na mwisho wa siku utatubu sana, lakini unaona naleta ugumu lakini nakufa njaa. Ni bora hicho kidogo ambacho nakikataa leo Niendelee kuishi nacho kuliko nikakikataa kabisa kwa kutengeneza, kwa sababu mabadiliko yanaletwa na watu wenye maamuzi magumu.
Okay, sawa. Shifta amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo muziki, sinema, maisha yake jinsi yalivyo na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wewe focus yako sana sio kwenye sinema, au una plani baadaye kuja kuwa producer kama hivyo uweze kuvuna pesa nyingi sana?
Yeah, kwa upande wangu mimi cha kwanza kabisa, hayo yote ambayo nayafanya napenda kumiliki kilichokuwa cha kwangu. Katika ujana lazima utatafuta kila njia ili uweze kufanikiwa na kufikia katika kila, lazima uwe na ndoto. Chochote lazima uwe na ndoto. Kwa hiyo niko kwenye nafanya niko kwenye industry entertainment, at the same time nitarudi kuweza kufanya cinema series yangu. Yani naenda kutengeneza mimi nakuwa producer samani, naenda kuwa producer wa kitu changu mimi mwenyewe. Na hii ndio ilikuwa ni ndoto yangu, kwa sababu mimi nishafanyaga mambo ya kuproduce movie nyingi sana kitambo hicho najitafuta. Nika stop kutokana na mazingira ambayo yalikuwa yananipelekea lazima ni stop ya utafutaji na nini. Nikahamia kwenye swala la hyping. But my big dream ni kuja kutengeneza kitu kikubwa na itakuwa ni kama comeback yangu kubwa sana kwenye swala zima la cinema.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nani ambaye alikuambia kwamba Shifta unaweza kuhype? Ingia kwenye hii industry.
Mimi it's my first talent. Na ila watu hawafahamu. It's my first talent. Wakati niko Kenya, nilikuwa nimeishi Kenya, nimeishi Kenya sana.
Umeishi Kenya?
Nimetangaza kule, nimetangaza reggae, umenielewa? Ilikuwa na movement za rastas kabisa zile, yani umenielewa? Kwa hiyo mimi ndio Haile Selassie na I Rasta for you, yeah, John Woman. Yani unajua zile za kirasta, najiona kwamba ndo mambo yao yani, umenielewa?
Na Kenya ndio mambo yao.
By the way, nikawa nikitumia kuona hyping, nikawa najifunza swala zima la hyping wakati nilikuwa na ndoto ya kwanza nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtangazaji. Ndo ndoto yangu ya kwanza. Nikaja nikadondokea kwenye sinema. Umeona? Hasa wakati napita pita naona mbona Tanzania kitu hyping hakina thamani kabisa, kati hyping ni thamani kubwa sana duniani. Kwa hiyo nikawa naanza kufanya nikiwa kunaona aibu kutokana na brand yangu tayari iko kwenye sinema na watu washaanza kuniona wananifahamu kwa ukubwa.
Ishaanza kuonekana. Yeah.
Sasa nikienda pale kweli baa nashika mic, naona hii mbona kama inanikata sana. Kwa hiyo ni siku moja tu kuna rafiki yangu mmoja hapa hapa Sinza kuna baa moja hivi, nikafika nikamwambia hebu leo nikuoneshe kitu. Nikashika mic, jamaa akaniambia please kila show yangu naomba usikose kuja. Basi kila show yake nikawa naenda. Baadaye akawa anapata show za mikoani kwenye baa za mikoani huko. Nikawa naenda nikivaa mask naona aibu yani, lakini unaona mbona watu vibe wanaielewa sana. Alafu baadaye nikaja kuona mimi hujui na hype afu nafanya vitu vingi sana. Kwa nini hili swala mpaka linipa hela ya haraka sana? Yaani mimi kila wiki tayari na mpunga wangu, maisha yanaendelea. You understand? Na nashukuru Mungu Small Planet ndio sehemu pekee ambayo inanilipa mimi vizuri sana. Na ina ya kukaa miaka mingi ni swala zima la kuvumilia pia.
Na umekaa miaka mingi.
Umenielewa? Kwa sababu tulivyoanza na Small, tulianza tukiwa tuko chini sana. Mpaka sasa hivi ukizungumzia miongoni mwa bar brand kubwa Tanzania hii huwezi kuacha kuitaja Small Planet. Kwa sababu inafanya vizuri kwenye swala zima la entertainment, na nashukuru Mungu organization ya entertainment pamoja na mkurugenzi wetu imekuwa ni ya hali ya juu sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hyping nikaona inanilipa. Kumbe hichi kitu kinanilipa, sasa kwa nini nakionea aibu? Ndio nikaanza kukivaa. Mimi hakuna mtu amekuja kuniambia mwanangu wewe noma. Ile noma sio hata wewe tunakwambia Hariki wewe ni hatari mwanangu kwenye utangazaji, ukikaaga hapo unavochambua unavotoa habari zako watu tunapenda. Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba mimi ni hatari. Mimi ni hatari kweli bro. Ndio maana nikitokea sehemu nyingi sana hapa katika viwanja vya Dar es Salaam au mahype ambao wako katika hayo maeneo, na mimi wananishukuru sana. Hypers wengi walikuwa hawana ajira kaka. Leo baa haiendi bila hyping.
Okay.
Yaani baa nyingi zinamhitaji hyper ambaye atashika mic aende akaburudishe watu ambao wako katika eneo hilo, katika hadhira hiyo, show hiyo. Kwa hiyo mahyper mimi naweza kusema mimi ndo mtu wa kwanza kuweza kurudisha soko la hyping Tanzania. Yeah.
Umezungumzia kidogo kwenda kwenye hiyo kazi yako na nini hyping. Hivi wanasema kwamba Shifta aliingia kwenye uigizaji bwana kwa sababu kuna namna fulani alikuwa anamfananisha kama Kanumba hivi, basi naye akaja upepo akaenda kwa mwigizaji.
Hapana, sio kweli. Mimi nimeanza kuigiza hata sijui kama nafanana na Kanumba. Ila nilikuwa na feel blessed kufananishwa na Kanumba kwa sababu ni idol na ni mtu ambaye amefanikiwa kwa ukubwa. Kufananishwa na mtu ambaye amefanikiwa. Hata leo naweza kusema we Rick Media bwana kama mtu fulani hivi aliofanikiwa, uta feel like okay, kama nafananishwa na yule kumbe watu wananiona kule. Sasa mimi nilikuwa na feel tu hiyo, lakini nisingeweza kuwa Kanumba na Kanumba singeweza kuwa Shifta. Kwa sababu kiatu changu hawezi kuvaa na mimi cha kwake siwezi kukivaa.
Okay.
Ila mimi niliingia nikiwa naamini kwamba mimi ni mwigizaji na ninafanya vizuri kwenye uigizaji.
Okay. Wengi.